Maana tunapomsifu na kumshangilia ni kwa sababu anatutendea mambo makuu ya ajabu tusivyoweza kuwaza na tusivyoweza kufikiri. Kinachotakiwa tu ni mioyo yetu imwelekee yeye na moyo wake utuelekee sisi, ili kile alichokikusudia tukipokee katika siku hii ya leo tupate kukipokea sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo nataka tujifunze kutoka. Tuko kwenye maandalizi sasa ya kutoka.
Amen.
Maana leo ni tarehe 30 na leo ni siku ya 10 na ngapi kumbe? 12. Maana yake sasa hivi sio kuteremka, ni kukimbia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi tunakimbia. Sasa maandalizi ya kukimbia ina maana sasa tunafanya maandalizi ya kutoka, kwamba tunatakiwa tutoke pale mahali ambapo sisi tupo, kwa sababu tusipotoka hatuwezi kufikia kwenye malengo.
Tukaenda kishini hapa. Sogea kidogo.
Maana safari ya kutoka lazima tujiandae na ionyeshe kabisa kwamba wewe ni msafiri wa kuvuka. Maana kesho tunavuka. Mwambie mwenzako kesho tunavuka.
Kesho tunavuka.
Sasa inabidi uanze kuandaa moyo wako kuanzia leo, maana kesho tu tunavuka. Na maana kama ni vitu kwa majirani zako, unatakiwa sasa uanze kuvitaka vile vitu. Kama kuna kitu ulichokiacha pembeni, unatakiwa sasa
Sio nimezungusha.
uanze kuandaa na kufungasha, maana kesho ni safari, tunavuka. Sasa kwa sababu tunavuka leo, lazima uandae moyo wako kama mtu anayevuka. Na hicho ndicho unachotakiwa wewe ukielewe.
Amina.
Kwamba watu wanaosafiri hawafanyi maandalizi siku ile ile wanasafiri.
Kamera nyingine kwa pale kitandani. Kitandani kwenye godoro.
Wanaandaa kabla ya safari, ili safari ikifika kila kimoja kiko tayari. Sio maandalizi ya kwenda mbinguni, maandalizi ya kuvuka mwaka. Na huo mwaka kuna mambo mengi ambayo tutayapokea.
Amen.
Na utakuwa sio mwaka wa kawaida.
Amen.
Utakuwa ni mwaka wa tofauti.
Amen.
Kuliko hiyo miaka yote. Wewe kama ulikuwa uoni, mwaka huu utaona.
Amen.
Kwa sababu kama tunaanza kufanya maandalizi kesho, ujue kesho tunafanya tu hivi. Na ngoma imetoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio maana unatakiwa ujipange kuanzia leo. Kama Mungu amesafiri, mwambie Mungu usisafiri, nataka niondoke na wewe.
Amina.
Nataka nivuke na wewe. Kwa sababu ninatarajia kupokea kitu kutoka kwako. Maana kesho ujiandae kupokea kitu, kesho na kesho kutwa. Unajua kesho kutwa?
Amina.
Yaani kesho ni pale tunapoanza somo lile la jioni, tunafika mpaka saa 6. Ile saa 6 ikifika ile ndio nimeita kesho kutwa. Unaona, kesho kutwa. Kwa sababu ikishafika saa 6 ndio tunaingia mwaka mwingine. Sasa ujiandae na kesho kutwa. Kwa sababu hapo ndio kivuko chenyewe ndio tunavuka.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana tunafanya maandalizi leo, kwa sababu kuna kitu ambacho kitakuja, wewe hutakaa ukishangae kwenye maisha yako. Na ndio maana unaona watumishi wanakuhimiza. Sasa wanapokuhimiza kila anayevuka lazima Mungu aweke agano na yeye. Sasa safari hii lazima tuweke agano na Mungu,
Amina.
ili yale tunayokusudia kuyapokea kutoka kwake, yani yasiwe hewani, yawe katika agano. Na hapo ndio pa kumkumbusha Mungu sasa, kama amesahau. Lakini najua Mungu hasahau.
Amina.
Isipokuwa sisi ni mashaka yetu kwamba tunamkumbusha, lakini yeye anajua kwamba akishaombwa anajua nyakati na majira.
Amina.
Namwambia tu Mungu, unakumbuka ile ahadi yangu? Unakumbuka ile agano langu? Na hata vile alivyotoa wana wa Israeli, sio kwamba amekumbuka nini, kilio chao kilipomfikia Akakumbuka lile agano. Baada ya wana wa Israeli kuhangaika na taabu nyingi na shughuli nyingi, Mungu akakumbuka kilio. Kile kilio kilipofika, Mungu akakumbuka lile agano aliloagana na Ibrahimu na Yakobo na nani na Isaka, kwamba nilimwambia watoto wako watakwenda kukaa utumwani miaka mingapi? 400. Na alafu ikapitiliza. Sio kwamba Mungu amesahau, isipokuwa anataka wajifunze kitu ndani yake.
Amina.
Ukiona ahadi ya Mungu imechelewa kidogo, unatakiwa ujifunze kitu, sio unaanza kulaumu na kulalamika.
Amina.
Ukilalamika kwa Mungu hupokei, maana hataki mtu mwenye moyo wa kunungunika wala wa kulalamika. Mungu anataka mtu mwenye moyo wa kunyooka,
Amina.
ili lolote utakalokutana nalo ujue kwamba sio kwamba Bwana ameniacha, Bwana yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Tokea pale tumeanza, sio kwamba Mungu alikuwa mbali. Mungu alikuwa karibu sana kuliko vile unavyofikiri na vile unavyowaza. Na Mungu ameishaandaa kile ambacho wewe unakihitaji. Saa nyingine hata kile unachokihitaji hujui kwamba Mungu amekuwekea nini. Mungu anakuwazia mema. Sijui wewe unamuwaziaje. Ndio maana mtumishi mmoja anasema unawaza nini juu ya Bwana? Maana yake wewe unawaza nini juu ya Bwana? Kwa sababu Bwana anakusudia kukuweka mahali ambapo wewe hujakaa kufikiri na kuwaza tokea umezaliwa. Na hasa ukifikiri kule ulikozaliwa na kule uliokulia. Na mahali Mungu ambapo atakuweka, unaweza kujitafuta ni mimi au ni mwingine.
Amina.
Na ni yule yule aliyekuokoa. Na ni yule yule ambaye amekutendea mambo yale yote. Yale yote uliyoiona amekufanyia, lakini kuna mahali itafika utasema ni mimi au ni mwingine.
Amina.
Mwambie mwenzako ndio mimi mimi, wala sio mwingine.
Ndio mimi mimi, sio mwingine.
Kwa hiyo hiyo lazima tupate kujifunza. Na tunapojifunza hapo, tutapata mambo mengi. Mioyo yetu inatakiwa iwe na uelekevu. Isiwe ni mioyo ya watu wenye mashaka mashaka na kusitasita. Ahadi za Mungu sio kwamba ziko mbali. Ahadi za Mungu ziko karibu sana. Na Mungu yuko karibu sana kufanya, na Mungu yuko karibu sana kutenda. Unajua mara nyingi ni kwa sababu kuna mfumo ambao tumeuzoea. Na kile ulichokuzoea ndicho kinachokufanya akili yako imeganda mahali pale. Mungu haji kama vile ulivyozoea na vile unavyofahamu. Mungu anakuja kwa njia nyingine, na ndio maana anajenga kizazi cha ufunuo ambacho kitatamka neno litakuwa lolote lile, kama ulivyoambiwa kwamba utakalo litamka katika sala, lile lolote utakalo linena, lile lolote utakalo liomba, lazima utalipokea. Sio kama vile mwanzo unaomba upokei, sio sasa hivi. Maana kwa nini tulikuwa hatupokei yale tunayoomba? Tunaomba vibaya. Sasa hivi tunafundishwa neno ili tusiombe vibaya tena, ili tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na hata hivyo ukitembea katika mapenzi ya Mungu, ngoja nakwambia, njia ya mtu ikimpendeza Mungu anampatanisha na adui zake. Adui zako ndivyo wanavyozuia kile ambacho unakihitaji usikipate. Kwa hiyo njia zako zikimpendeza Mungu, mbona maadui wanaachia wenyewe? Sisi tuna maadui wanaoshikilia vya kwetu, kama ulikuwa hujui. Kuna maadui wanaoshikilia akili yako na moyo wako. Kuna maadui wanaoshikilia vile vya kwako. Na ndio maana saa nyingine unaweza kuhangaika usijue kama mimi nina maadui. Una maadui wengi kuliko marafiki. Lakini sema, lakini njia zako zikimpendeza Mungu anakupatanisha na hayo yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu maadui tumeambiwa kwamba tuwaombee wala tusiwalaani, na tusiwaombee wafe, wawe hai, ili kizazi cha ufunuo kinapoibuka, kama mtu anayeogelea anaingia puchu, anakuja kutokezea huko puchu.
Hujakaa kwenye mito wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaokaa kwenye mito wanaweza kuruka mahali shuwi, anaenda kutokezea kule chubu. Sasa ndipo watakaposhangaa wale wote waliokuwa ni maadui, wale wote waliokuwa wanakunenea mabaya, wale wote walikuwa hawaamini, wale wote walikuwa wanakutazama vibaya, siku hiyo hawakutazami vibaya tena.
Amina.
Maana watajua Mungu wako sio Mungu wa kawaida.
Amen.
Mungu wako ni Mungu mkuu. Wale wote wawe wa nyumbani mwako, wawe wa wapi. Mbona watashangaa?
Amen.
Na siku hiyo wataisoma namba. Bwana Yesu asifiwe. Maana wataimba haleluya hata kama hawakutaka kuimba.
Amen.
Maana huo ni wimbo wa mataifa yote. Ina maana kila taifa linasema haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwani wewe umesikia Hosana juu mbinguni? Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Asina maana siku hiyo kila mmoja atapata wimbo. Baada ya kuimba wewe, wao ndio watakaoimba. Kwa sababu gani?
Amina.
Wamepata wimbo wa kuimba, maana walikuwa hawajui waimbe nini.
Amen.
Lakini siku hiyo ndio watakapoimba.
Amina.
Na wewe ndio utakayejua kwamba huyo Mungu uliyekuwa naye sio Mungu wa kawaida. Kwa sababu Mungu anayetembea na mtu kwenye ufunuo sio Mungu wa kawaida, yule unayemuomba na yule unayemfikiri.
Amina.
Mungu wa ufunuo ni Mungu mwingine.
Amen.
Wewe unafikiri kwa nini watu wanashindwa kuelewa? Anaweza kuja akabipu siku mbili, siku moja, akasikiliza akashindwa kuelewa. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu huyo Mungu hafanani na Mungu anayemtumikia yeye. Angefanana na Mungu anayemtumikia yeye, kusingekuwa na shida. Lakini kunakuwa na shida, lakini anaona kama Mungu mgeni. Na kweli ni mgeni kwake kwa sababu hamjui. Tanzania hii kanisa limepigwa changa la macho. Tanzania wanajua kuomba sana, lakini neno hamna. Kama ni maombi hapa, maana yake kila mmoja angetaka kuombewa. Wenye shida wote ungewaona. Lakini kwenye neno huwezi kuona wenye shida. Kwa sababu neno linashughulika na shida za watu.
Amen.
Watu wanapenda sana maombi na maombezi. Sio vibaya, lakini viambatane na neno. Sasa viambatane na neno. Alafu sasa neno lenyewe sio maandiko. Neno lenyewe ni ufunuo. Piga chenga watu wengi. Ukisikia ufunuo, ufunuo umepiga chenga watu wengi. Ngoja nikwambie. Wewe ujione kwamba mimi nimepata neema. Wewe mwenyewe tu unajiambia mimi kwa kweli nimepata neema. Yaani lazima ujue kwamba mimi nimepata neema. Mungu, jana nikasema habari za Nuhu. Nuhu amepata neema na kibali kwa Mungu.
Amen.
Sio kama Mungu ataangamiza watu kama vile kipindi cha Nuhu. Isipokuwa anainua watu ambao watakuja na neno ambalo halitaingia kwenye masikio ya watu hata kama wakisikia. Na hata wakitazama hawataona. Na hata wakisikia hawataelewa. Kwa sababu gani? Mioyo yao ni mizito. Sasa moyo unapokuwa mzito, huwezi kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Kwa sababu hata kipindi cha Nuhu amepata neema machoni pa Bwana. Mungu alimwambia Nuhu, umepata neema machoni pangu.
Amina.
Kwa hiyo umepata neema machoni pa Mungu, sema amina.
Amen.
Na hiyo neema uliyoipata usiipoteze.
Amina.
Mtu asije akakudanganya hiyo neema uliyokuwa nayo.
Amina.
Unatakiwa uitunze sana. Watu watakuja kukosa, watu watakuja kukosa, watu watakuja kukosa. Habari ya Roho Mtakatifu itakuwa kwako.
Amina.
Wewe utafanyika ni dawa. Wewe unaona kama ni mchezo mchezo, utakuja kufanyika dawa. Maana Mungu anapoanza mpango mpya, maana yake anainua kizazi kingine. Vile vyote vilivyotangulia vitakuwa havina nguvu hata kama vitakuwepo. Kwa sababu ile nguvu zote Mungu anapoinua mahali, zile nguvu zote anaelekeza kwenye kile kizazi kinachotakiwa kifanye kazi kwa wakati huo.
Amen.
Hichi kizazi cha Itafika mahali ndicho kitakachofanya kazi, kule kote kutashindwa na kulegea.
Amina.
Wewe unashangaa shangaa, unafikiri ni kitu cha kawaida. Kuwepo wako hapo hapo usifikiri kwamba ni kitu cha kawaida.
Amina.
Ina maana itafikia mahali utafanyika kwamba wewe dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wote wale wakaangamia. Sasa sio kwamba Mungu ataangamiza, isipokuwa ile nguvu itaisha. Utashangaa itabakia bendera ya dini tu kila mahali. Itabakia bendera ya dini tu, bendera ya dini tu. Alafu bendera ya jehovah-nissi Bible Fellowship utaona ikipepea kila mahali.
Inapepea. Hallelujah.
Hivi sio hapo hapo.
Hallelujah.
Utakuta inapepea.
Inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea.
bendera yake Yesu.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Sasa ina, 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 sasa, sasa, sasa ina, sasa ina, sasa, sasa ina, ipeperushe, sasa ina, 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 ipeperushe, ipeperushe. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo bendera itakuja kufanyaje?
Pepea.
Itakuja kupepea. Inaonekana kama ni kitu cha kawaida kawaida sasa hivi, lakini itakuja kupepea na itapepea kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Itakuja kupepea kuliko vile unavyowaza na vile unavyofikiri.
Amina.
Maana wewe unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Kila kizazi kipya kinapoinuka kina mambo mapya na nguvu mpya.
Amen.
Maana ndani yake kuna uwezo wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale unaposikia usiufanye moyo wako mgumu.
Amen.
Kwa sababu siku zinakuja na saa inakuja. Kuna wakati na majira ambao Mungu ameuandaa. Lakini kama vile vile ulivyoona kwamba Nuhu aliambiwa kwamba apige gombo, ina maana ndio maana mafundisho haya yanakuja ili kuandaa wale ambao wataingia kwenye safina.
Amina.
Kwamba ni wa namna gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukishaingia kwenye safina, kuna watakao baki nje. Sio kwamba kutakuwa na gharika kama ile, Kunaweza kutokea gharika nyingine tofauti na ile. Hivi unakielewa hicho?
Amina.
Inaweza kutokea gharika nyingine. Na inapotokea gharika nyingine utashangaa watu watataka kuingia kwenye safina na ule muda haupo. Wewe unaweza kuona kama ina maana kuna watu watataka kufika mahali hapo, lakini haitawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu na wenyewe mpaka waandaliwe kwa upya. Na saa nyingine haya maandalizi sijui yataanza ni ya namna gani au ni ya jinsi gani. Na sisi tutakuwa sio kama hivi tunavyoona hapa. Kwa sababu kuna watakaosikia wataelewa, watakimbilia kwenye hiyo safina ili na wenyewe wakaokolewe, maana wanajua kwamba kitakachotokea ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa usifikiri kwamba tutaishia hapa. Hatuishii hapa. Kanisa hili litakuwa na nguvu kuliko vile unavyofikiri wewe.
Amina.
Usione tu unakwenda mdogo mdogo na miguu imekwenda upande hivi. Itafika mahali itanyooka.
Amina.
Wewe unaweza kutembea sasa hivi kama mzee huku na kiuno kinaenda upande. Lakini itafikia mahali sio kwenda upande kabisa, umenyooka.
Nanyoka. Hallelujah.
Wewe unaona kama umechoka choka sasa hivi kama huelewi elewi. Kila ukichokielewa elewa sasa hivi baadaye utakielewa sana.
Amina.
Kwa sababu kile unachokihangaikia sasa hivi baadaye wewe ngojea tu haya masikio yatokote yaive vizuri huko ndani, wewe uone kitu kitakachoendelea ni kitu gani.
Amen.
Kwa sababu wewe huwezi kubakia kama vile jinsi ulivyo. Mungu ni wa majira na nyakati, kwamba huu ni wakati wako wewe wa kujiriwa. Na watu hawaelewi kwamba huu ni wakati wao wa kujiriwa. Anafikiri Mungu anainua sijui kundi zima au Tanzania nzima. Anaanza na kikundi kidogo tu kinachomjua mchunga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini unafikiri pale alipoanza na mimi nilikuwa najua kinachoendelea ni nini? Isipokuwa watu najua kwamba natii kile cha Mungu, lakini kitakachotokea huko mbele Mungu ndiye atakayejua.
Amen.
Alafu baadaye tu akaniambia nitakupa watu wafundishe. Sijui ni watu wa namna gani, ni wa jinsi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri nimekwenda kumgongea mtu twende chuoni? Muulize kama kuna aliyemgongea hapa. Kila mmoja alikuja kwa staili yake. Unafikiri kama kuna mtu umegongea twende chuoni? Kila mtu amekuja kwa staili yake. Hakuna aliyegongewa.
Amina.
Yaani kama wewe vile ulivyokuwa hapa, labda umesikia tu shuhuda, bwana hapo kuna 1 2 3. Ukasema na mimi ngoja nikaone. Ulipofika ukaloea. Unaona? Yaani ndivyo ilivyokuwa. Na mwingine tena akasema ngoja nikasikie. Akisikia akasema ameshaloea. Kwa sababu wale walioandaliwa atapata neno lilofanana na la kwake. Na saa nyingine neno linakuja linasema na maisha yako kama vile jinsi ulivyokuwa. Lakini ujue kabisa kwamba hilo neno kwamba sio linakusema wewe, isipokuwa linakufungua wewe.
Amen.
Hasa watu wengi hawajui kama lile neno linalotaja maisha yake, anafikiri linakuja kumkandamiza. Kila siku nikienda pale nasemwa mimi. Sio kwamba unasemwa. Tabia ile unafunguliwa. Maana sio tabia nzuri. Ingekuwa ni tabia nzuri isingesemwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nafikiri kule kwa dini haisemwi, inasema ni kwa sababu haina nguvu. Kungekuwa na nguvu ungefunguka mapema. Lakini sasa haina nguvu. Lazima ujue mahali nguvu iko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Leo nataka tusome kidogo. Ni muhimu sana. Nataka tusome Kumbukumbu la Torati ili tuvuke vizuri. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12. Juzi umesoma mahali sipo. Juzi umesoma mahali sipo. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 anzia mstari wa kwanza. Au unasikia baridi tumpe msukuma? Naona umejitanda. Wewe huku unajitanda sasa sisi. Maana wewe ni kwenu huku umejitanda. Sasa na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mnajitanda na sisi tutafanyaje? Lakini nyinyi tofauti na wale Nyakyusa zamani. Unajua Nyakyusa zamani walikuwa mazito mazito. Hata likitembea unasikia kishindo. Mtu mmoja nikamwambia kwa nini, asema wao walikuwa wanakula sana. Nyinyi hamli.
Nikamuuliza kwa nini Wanyakyusa wa zamani wale walikuwa nawaona walikuwa wanene wanene sana, alafu wazito wazito, ukiambiwa linatoka Mbeya linatoka Mbeya kweli. Lakini niangalia sasa nije sema wale walikuwa wanakula sana, nyinyi hamli, mnabipu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12, maandiko yanasema, hizi ndizo amri na hukumu
Yanasemaje? Hizi ndizo amri na hukumu
mtakazotunza kuzifanya katika nchi
mtakazofanya na kujitunza katika nchi.
aliyokupa Bwana.
Yaani hizi ndiyo hukumu atakazokupa Bwana katika nchi itakayofanyaje? Bwana aliyokupa.
Aliyokupa Bwana.
Ina maana kuna nchi Mungu anayotarajia kukupa wewe. Ndio nasikia nahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, ninawapasha habari zake. Yaani ni maandalizi. Leo tunafanya maandalizi, maana kesho tutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa lazima tufanye maandalizi. Yaani ile geukeni. Oh, geukeni. Sasa leo tunageuza mioyo, tunageuza akili, tunageuza na fahamu ili sielekee kwamba sasa sio kwamba kimbia kimbia kidogo maana tumeshuka sasa tumefikia mahali nataka trot kidogo tuchukue mazoezi. Sema amina. Ili tusiishie kama vile jinsi tulivyokuwa. Yaani lazima tubadilike. Mawazo yetu yaelekee. Maana Bwana sasa ameshatupa nchi. Kama tumeshapewa nchi, lazima katika hiyo nchi tutaitamalakije hiyo nchi? Lazima tujue namna ya kuitamalaki.
Amina.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama. Unajua, ngoja nikwambie. Saa nyingine kama huoni kama mwenzako anavyoona, yani ni shida kweli. Hata kama akiweka kawimbo, unaona sasa kale kawimbo kama anatukosesha. Sio kwamba anatukosesha. Yeye kuna kitu anachokiona, saa nyingine wewe ukioni.
Amina. Amina.
Sasa kile usichokiona wewe unashangaa sasa kwa nini pale anachomeka hivi? Pale kwa nini nakaa hivi? Kuna mahali ninapaona.
Amen.
Sasa pale usipopaona ina maana najua kabisa kwamba na huyu anapofika hapo kuna furaha ambayo hakuna atakayemuondolea.
Amina. Amen.
Je, lazima upate kujua kwamba kuna kitu ambacho hutaondolewa mwanangu. Unafikiri tumbo hili siwezi kucheza? Nacheza tena vizuri kweli.
Amina.
Anaweza kusema nacheza. Unafikiri hili ni la kiroho, hili sio la kimwili, aliweki uzito kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ina maana Mungu ametamalaki. Lazima ujue kabisa Mungu ametamalaki sasa. Ni wakati wake na saa yake na majira yake ambayo yamekubalika.
Amina. Amina.
Ndio maana nakwambia katika hiyo nchi Mungu anayokupa anakupa na sheria. Kwamba kuna sheria unazotakiwa uishi katika hizo.
Amina. Amina.
Na sheria hizo lazima ujue kwamba unafanya nini. Maana anaposema neno lazima kuna kinachofuata mbele. Kwamba hizo sheria na hizo hukumu ni za namna gani? Hebu tuendelee.
Katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki.
Katika nchi aliyokupa Bwana Mungu, nchi za baba yako,
Nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako.
nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako. Maana Mungu wa baba zako, kuna nchi ambayo Mungu amekupa ili hiyo nchi ukakae wewe.
Amina. Amina. Hii.
Kwani unafikiri nini? Ndio maana yake. Wewe unafikiri ni wengine? Ndio baba zako hawa.
Amina.
Na hiyo ndio unatakiwa upate tafsiri. Kwamba hutakiwi upate tafsiri ya kina Isaka tena. Kwani wewe ni wa Isaka?
Amina.
Isaka ilikuwa ni Waisraeli wale, ni Waebrania wale. Wewe ni Mnyakyusa na Mndali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Lazima ujue kabisa kwamba wewe baba zako ni wakina nani. Maana hiyo nchi sio nchi ya kawaida. Unajua unaposikia hivyo sasa inaweza ikawaje? Unajua nchi ya kwanza sisi tunayoenda ni nchi ya ulimwengu wa roho. Yaani ndio nchi yetu ya kwanza. Tunavuliwa huu mwili. Jana nimesema kuna kuvua mwili. Ukivua ule mwili unaingizwa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu huo utakuwa ni mwili wa kawaida, lakini utakuwa mwili wa uumbaji wa Mungu. Ngoja nikwambie, Huu mwili wa kibinadamu huu ukishavuliwa huu mwili huu ukishavuliwa, utabakia ule mwili ambao ni wa kibinadamu, lakini ndio ule ulioumbwa na Mungu. Ule unaovuliwa sio ule ulioumbwa na Mungu. Ulioumbwa na Mungu uko ndani, unaona? Huu mwingine ni ule wa kufa ambao shetani amekuvalisha. Hivi unajua kama shetani anavalisha mtu mwili mwingine? Unaisoma hiyo namba? Shetani anavalisha mtu mwili mwingine. Na ndio maana mtu anajiona ukafikiri ule mwili ni wa kwako. Ule mwili ni wa dhambi. Mimba yangu imechukuliwa hatiani na nimezaliwa katika hali ya dhambi. Wewe hujaisoma hiyo namba? Hamsomi Biblia. Asema mimba yangu imechukuliwa nini? Hatiani. Na nimezaliwa katika hali ya nini? Sasa hiyo namba huisomi wewe. Kwamba amezaliwa hatiani, mimba yake imechukuliwa hatiani. Kuonyesha kwamba mimba yake haikuchukuliwa sawa sawa. Na ingekuwa sawa sawa maana yake kusingekuwa na hatia. Lakini hatia ilikuwepo. Kwa sababu Mungu ameruhusu tu wewe upitie mahali pale kwa sababu anajua atakachokifanya baadaye.
Amina.
Kwa nini Mungu hajui? Anajua anaweza kukupitisha mahali, lakini anajua itatokeaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nakunywa pombe, tena kunywa kweli, sio pombe tu na bangi. Kama ulikuwa hujui. Tena nilikuwa napuliza sasa nikiweka ile. Na nikipiga safari 10, nilikuwa nakunywa sana safari. Nikipiga safari 10 na ile moja pia nikikaa hapo, alafu niko mzito natembea hivi. Alafu hapo niambie we. Nikitembea mpaka na nesa nesa hivi. Maana sasa pale masikini wamefanyaje? Alafu bwana walevi wanakuwa na nguvu sana. Sijui kwa nini. Mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fikiria mwili kama huo. Mwili unautwisha mzigo, Unautwisha mzigo mzito. Alafu ni mzigo wa dhambi. Unaona sasa? Sasa huo mwili utakuwa ni mtakatifu. Huo mwili utakuwa ni mwili wa dhambi. Kwa sababu ile inatokana na asili. Inatokana na nini? Kwa sababu sisi kwetu kidogo tulikuwa kama Wahehe vile. Kwa sababu kwetu sisi tulikuwa na shamba kubwa la miwa. Alafu baba yangu mdogo mimi ana ile msukari wa kuzungusha. Ikikaa leo kesho ukionja hivi. Yaani ndio juisi. Sasa uko mdogo. Yaani ule mzimu unaanza kujengewa ni mdogo. Sasa ile mizimu zile roho kwa sababu ziko nyumbani. Kwa nini wewe usikupate? Na inavyokula ndivyo inavyotoa. Au wewe ulichukulia kwa mapana ile? Lazima ulichukulie kwa mapana kwamba inavyokula ndivyo inavyotoa. Ndio maana sasa vile vitu tunaambatana navyo. Saa nyingine inakuwa ni shida vile vitu sasa mpaka hapa tunapookoka na vile vitu vinakuwa vipo. Saa nyingine hata ile kitu inasumbua. Maana saa nyingine watumishi washaenda kwenye huduma, kuna mtu ameokoka tena ni mzee, mtu mzima. Unaona? Tena kanisa hili la Moravian walikuwa wanafanya huduma huko Ukonga. Yule mzee ameokoka lakini anaonja kidogo, anakuja kidogo, sema nakunywa kidogo, sinywi sana wanangu. Kwa sababu ule mzimu bado upo, anahitaji kufunguliwa. Sasa ina maana tunapofunguliwa, ina maana tunavua ule mwili wa dhambi. Ule mwili sasa aliyoumba Mungu ndio unaobakia, kwa sababu ule ndio unaweza kubeba utakatifu unaokaa ndani. Utakatifu uliokuwa ndani hauwezi kubebwa na mwili wa dhambi.
Amina.
Na ndio maana inakuwa ni vigumu kuelewa, inakuwa ni vigumu kufahamu. Kwa sababu dhambi inamshurutisha mtu. Na watu hawafunguliwi kwa sababu sema mafuta.
Mafuta.
Kama mimi sina mafuta hapa, ina maana inakuwa ni ngumu kweli na wewe mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni sawa sawa na vile vyuma.
Amina.
Tunajua hata kwenye magari saa nyingine wanatumia glisi, saa nyingine wanatumia. Sasa wewe fikiria gari kisha mafuta yanaweza kwenda. Kwa nini vyuma vitupu visiende? Ina maana haiwezi mpaka weke nini? Sasa. Na hata mimi lazima niwe na mafuta ili hicho chuma kiende. Hakiwezi kwenda kama hamna mafuta hapa. Ndio maana mambo mengine yanakuwa ni magumu. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mkavu na nitakitoa ni kikavu. Hatuwezi kuleta mabadiliko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri kwa nini manabii wanazaliwa? Wanazaliwa kwa sababu na anayeongoza ni nabii.
Amina.
Sasa kama hayupo manake hawezi kuzaliwa namna hiyo. Wewe unamzaa mzungu, umeolewa na mzungu. Eh? Ah, kumbe hiyo umeisoma. Ngoja nirudi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu vingine ni vyepesi tu, sasa vinakuwa vizito kwa sababu na sisi wenyewe ni nini? Ni wazito. Hebu niambie mama. Twende.
Uimiliki.
Uimiliki hiyo nchi umepewa ili uimiliki. Unajua ni nchi gani? Ni nchi ya ulimwengu wa roho.
Amina.
Kule katika ulimwengu wa roho unatakiwa umiliki na mtawala, kwa sababu ndicho Mungu alichokiumba.
Amina.
Ngoja nikwambie, tokea zamani sio kwamba Mungu amemuumba mtu aishi katika huu ulimwengu akiwa katika mwili. Alimuumba ili atawale vile vitu. Wewe mwenyewe sisi tunaviona sasa hivi katika ulimwengu huu. Lakini zamani vilikuwa haviko kwenye ulimwengu huu. Viko kwenye ulimwengu mwingine. Huu ni ulimwengu wa uharibifu. Wewe unafikiri ule ulimwengu Mungu alioumba huu? Sio hivyo. Ule alioumba Mungu nafikiri ulikuwa na mabonde mabonde na milima milima hivi. Hauko hivyo. Ni nani anayezaa mtoto wake alafu atake ishi maisha mabaya? Amtengenezee makorongo. Unafikiri kwa nini Yesu amesema akafukie kwa shusha kwanza vilima? Ukitaka nipite hapo kashushe vilima. Palipo panuka kanyoshe, palipopinda nyosha, kwenye bonde fukia, ndio ninakuja mimi. Hiyo ndio nchi Mungu aliyoiumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nchi Mungu aliyofanyaje?
Amina.
Hata sisi ilikuwa haiko hivi. Hata mlima Mbeya, ilikuwa hivyo. Hii ilikuwa nchi tambalale, imekaa vizuri, ilikuwa haina shida. Na sasa hiyo nchi haitawaliwi na watu wenye macho kama haya. Ndio maana sasa hivi ili sasa tuende katika hiyo nchi, ndio maana kwanza tunavuliwa mwili ili ule mwili wa ndani ufanye kazi wenyewe. Mawazo yetu, akili zetu zisiwe na matunda na hayo tunayoyafanya, isipokuwa Mungu aliyeweka Roho Mtakatifu ndani yako anataka wewe matunda kupitia Roho Mtakatifu, sio kwa matunda kwa kutaka wewe mwenyewe.
Amen.
Sio hivyo. Ndio maana tunataka tuifahamu kanuni ya Mungu. Sasa hivi vitu vinawashinda watu kwa sababu kuna darubini wanazozipiga waone kama vile taka. Nchi wale walikuwa nchi ya kibinadamu. Sisi hatukuwa nchi ya kibinadamu. Wale walikuwa wanatembea na Mungu katika mwili huu huu. Na dhambi zao vile vile. Wakitaka wanaambiwa nendeni mkachinje kondoo msafishwe. Sisi hatusafishwi na kondoo na damu ya kondoo. Kwa sababu gani? Mtume Paulo anasema ni kivuli kile cha mema yanayokuja. Mema yameshakuja, sisi hatusafishwi kwa damu ya mbuzi na ya njiwa. Tunasafishwa kwa damu ya sema pasua.
Angusha lingine.
Hebu kula tano basi mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapovuliwa huu tunaingia katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Ndio maana ukasikia kwamba vita vyetu sio katika damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka katika ulimwengu. Kwa sababu sisi hatufanyi vita vile vya kibinadamu. Hatufanyi vita kama walivyopigana wao mishale, mikuki. Sisi tunapigana katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hatuishi katika ulimwengu huu, ingawa tunaishi katika huu, lakini mahitaji yetu yote na yale tunayohitaji katika ulimwengu wa roho ndio tunachukulia huko. Hatuchukulii katika ulimwengu huu, tunachukulia kwenye ulimwengu ambao hauonekani.
Amina.
Hebu endelea.
Uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Siku zote utakayoishi juu ya nchi hiyo, nchi uliopewa wewe unakuwa ndio mmiliki na ndio mtawala. Na unatawala vipi? Kwa neno lako.
Amina.
Kwa sababu unakoishi kuna uweza wote, kuna nguvu zote za Mungu. Maana yake neno lako unapolitamka halina upinzani.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna adui atakayesimama mbele yako akaweza kuzuia neno ulilokuwa nalo. Kwa sababu gani? Huishi kama yeye anavyoishi. Ndio ukamsikia Paulo anasema sio mimi ninayeishi, Yesu ndiye anayeishi. Sasa Yesu ndiye anaishi wapi? Ndani yake. Ina maana haishi yeye. Itafika mahali Sio wewe unayeishi. Na hakuna mtu atakaye kutaabisha. Maana kuna chapa ambazo umezibeba.
Amina.
Umebeba chapa za Kristo katika ulimwengu wa roho.
Amina. Amen. Amina.
Hebu lete.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa.
Sasa uende Kiele ukavunje madhabahu zote na miungu yote waliokuwa wanatumikia mzee Peter. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Maana yake katika hiyo nchi, kitu cha kwanza sasa unatakiwa uvunje kila madhabahu na miungu yote ya nini?
Amina. Yote ya mataifa mtakayomiliki.
Hayo mataifa mtakayoyamiliki, lazima kwanza sasa hivi mwanze kupambana na kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi, ili hiyo nchi mkikaa hamna upinzani.
Amina. Amina, amina.
Hakutakuwa na upinzani, kwa sababu hiyo nchi umepewa na Bwana Mungu wako.
Amina.
Anataka ufukuze mataifa yote ili usipate mahali pa kujifunza tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za jioni.
Nzuri kwa Yesu.
Hivi vitu mnatakiwa mvielewe. Hivi vitu mnatakiwa mvifahamu ili tutoke mahali tulipo.
Amina.
Tunashindwa kutoka mahali tulipo kwa sababu hatudhamirii kusema kweli mimi nimeamua. Ukishaamua, amua moja. Kama umeamua kuwa upande wa Mungu, amua upande wa Mungu kweli.
Amina.
Usisitesite. Mungu hapendezwi na mtu anayesita sita. Akasema mtasita sita kwenye mawazo mawili mpaka lini? Kama Baali ni Mungu, mfuateni huyo. Lakini kama Mungu wa mbinguni ndiye Mungu, basi nendeni na huyo Mungu muone atakapowafikisha.
Amina.
Kuna mahali atawafikisha.
Amina.
Na Mungu bahati hamfikishi mtu mahali kama hajamwambia kwamba ufanye 1 2 3. Lazima akwambie kuna vitu vya kufanya. Fanya hivi ili unapoishi katika hiyo nchi mimi niwe pamoja na wewe hapo. Nikishakuwekea uzio hakuna atakayeingia hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaishi katika ulimwengu wa roho. Na miungu yote ya baba zetu inaishi katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho.
Kwa roho.
Ina maana sasa Yesu akiwa enzini mambo ni nini?
Sawa sawa.
Nasema Yesu akiwa enzini mambo ni mambo sawa sawa.
Sawa sawa.
Twende basi wewe. Twende hiyo hiyo. Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Oh, mambo mambo mambo.
Sawa sawa.
Mambo yote.
Sawa sawa.
Yesu
Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo mambo mambo.
Sawa sawa.
Yote.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo mambo.
Sawa sawa.
Mambo yote.
Sawa sawa.
Yesu
Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa
sawa sawa.
Yesu akiwa enzini.
Hey, nakwambia ni kurukaruka.
Amina.
Kama bwana naenda hivyo. Ndio tunamaliza hivyo.
Amina.
Tuko kwenye mteremko wa kukimbia kimbia kidogo kama tuna troti vile.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Anasemaje tena?
Vunjeni juu ya milima mirefu.
Vunjeni kwenye milima mirefu yote, maana kuonyesha huko kwenye milima mirefu huko kuna miungu.
Amina.
Na ndio maana Yesu alimwambia mwanamke, ndio maana mwanamke Msamaria anasema baba zetu wanasema tunaabudia huko Yerusalemu na huko kwenye nini? Kwenye milima. Kuonyesha kwamba na kwenye milima nako kuna nini?
Kuna miungu.
Kuna madhabahu za miungu, kwa sababu wachawi ni wajanja. Wakitaka kuwafunika watu wanaenda mlimani ili wakashushe kombola kwa wapi?
Kwa chini.
Kwa chini. Siku moja nikaenda mahali panaitwa Malibwi. Nikamwambia mzee twende mlimani. Tuko watatu na yule anajiita mtume. Nikamchukua na mzee Peter. Nikamwambia twende mlimani. Tukaenda huko mlimani, tukaenda kushusha moto. Kuna watu walikuwa wanachunga ng'ombe wakaacha ng'ombe wakakimbia. Sasa mzee Peter hapo ndo alikuwa na nguvu kweli. Akipiga ka ka ka. Yaani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akipiga sha. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Inapaa watu shambani walikuwa wanakimbia watu. Watu walikuwa wanauliza leo mlimani kulikuwa na nini? Kumbe kuna mitume watatu wamepanda huko juu.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kule wachawi wanakoenda sisi tukaenda kule kule kwenye mlima mrefu kabisa huko juu. Tukaenda tukapanda huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika milima mirefu, ile milima unayoiona ile, kuna wachawi wanaenda kule, wanaweka madhabahu ili wazindike vizuri, na ndio maana kazi yao wanafunga hili anga. Hili anga hili unaloliona, wanaweka paa humu, paa zito. Halafu hapo angani hapo kuna kijiji hapo. Hey. Oh, wewe unaona ni kitu cha kawaida. Hili hapo angani unapoona hapo panapigwa paa hapo, na kuambia hata nguzo uone ziko wapi. Lakini paa lipo limeenea, limening'inia hapo hewani hapo. Wewe unapiga maombi anapiga. Umeangalia alivyoshangaa. Kamuuliza Danieli. Wewe hujasoma habari za Danieli?
Tunasoma.
Sasa maombi yake yalikuwa yamezuiliwa. Kila akiomba Danieli anarudi pale pale. Mpaka Mikaeli akashuka akamsaidia. Ndio maombi yakapenya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hata sisi kwenye milima, na ndio maana ni vizuri sana kufungua anga lako. Kuna vitu vingine haviendi kwa sababu hujui hata kufungua anga lako. Lazima ujue anga lako kulifungua. Lazima ujue na mazingira yako kuyafungua.
Amina.
Usipoyafungua hapa juu hapa kuna paa, halafu hapo kwa chini kuna nyumba kabisa hapo. Hujui zimekaa wapi, lakini kuna nyumba hapo. Ni kijiji kabisa, kuna wanaoishi hapo.
Hii.
Mwambie mwenzako ushawahi kuisikia hiyo?
Shawahi kusikia hiyo?
Kuna kijiji hapo. Ndio maana sasa saa nyingine unaomba unasema sasa Mungu kama anisikii. Hakusikii naye maombi yako yanaishia hapo. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa Yani hapo maarifa hamna.
Maarifa.
Na maarifa yanakosekana vipi? Hujui Mungu ni muombe vipi? Na unaomba hujui kwamba unamuomba Mungu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujui kama unamuomba Mungu wa namna gani? Watu wengine wanasema sasa mbona wanafanikiwa? Ngoja nikwambie. Shetani, wale watu wa duniani hawezi kuzuia vitu vyao. Ndio wanasema kuna watu wengine hawajaokoka lakini wamefanikiwa. Sasa unafikiri shetani anaweza kuzuia mtu wa duniani? Hawezi kuzuia kwa sababu ni wa kwake. Sasa mzuie wa kwake. Halo? Hawezi kumzuia, anakuzuia wewe ambaye sio wa kwake. Sasa mtu kama ni mzinzi atamzuia? Kwani huo uzinzi unatoka kwa Mungu? Huo ulevi unatoka kwa Mungu?
Hapana.
Mpaka amzuie, unatoka kwake. Na ndio maana wengine wanatafuta mafanikio kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe hujui kwamba kuna watumishi wanaenda kuchukua upako kwa waganga wa kienyeji? Unaijua hiyo?
Najua.
Anaenda ili niwe na watu wengi, ili nikiomba tu watu wapone. Na shetani naye pale ndio anafurahi, maana amelikamata kanisa. Kuna jamaa mmoja akasema, mimi kweli nimeokoka, mimi nilikuwa mganga wa kienyeji, lakini wachungaji wengi walikuwa wanakuja kwangu. Nilipookoka ninafikiria nikasali kanisa gani? Maana wachungaji walikuwa wanakuja kuchukua dawa kwangu na wamefanikiwa. Lakini kilichomfanikisha ni kilichoacha amjue Mungu ni nini? Siku moja yule mganga jioni akamaliza kazi zake za uganga, akaacha vitu vyake, akaamua kutoka. Sasa yeye anasema mimi nikitoka hilizi zote na kila kitu naweka wapi? Mezani, alafu ndio ninaenda mimi kama mimi. Ina maana ulinzi wangu ni ule uliko katika mwili. Akasema nikafika mahali kuna binti alikuwa anaombea kanisani amekimbia kama hapa na huko Mbalali, sijui Mbalali. Alipofika huko akaanguka. Alipoanguka ameangukia karibu na kule mimi niliko. Akasema sasa nikaona Wakuria wamejaa wengi sana. Akasema mwenyewe pale alipofikia kwa yule mzee, akamwambia mzee, pale kuna nini? Akamwambia mwanangu usiende. Hawa kabila hili ni wabaya sana. Ukifika pale wanaweza kukupiga panga, hujui nani aliyekupiga panga. Sasa usiende. Akasema nina kitu nasikia ndani kinataka niende tu pale. Akasema mimi nikaenda. Nilipoenda nimesikia sauti tu kama nimwambia, waambiwe wamshushe kwenye pikipiki. Maana nataka wamchukue kwenye pikipiki wampeleke. Mwambia mshushe kwenye pikipiki. Akasema amezunguka kama, akasema mshusheni mweke chini. Alivyotamka yeye mwenyewe. Halafu alipomshusha walikuwa wamemlaza hivi kifudifudi. Akamwambia mgeuzeni mlaze chali. Ile sauti inamwambia tena. Na huko ni mganga wa kienyeji ukumbuke. Halafu akamwambia waambie wakupe njia upite. Akamwambia nipeni njia. Akasema akanipisha nikapita. Asema kila analolisema hakuna anayekataa. Asema nilipofika nikaweka wapi? Mkono kichwani. Sauti kaniambia weka mkono kichwani. Akasema nikaweka mkono kichwani. Nilipoweka mkono kichwani yule binti akazinduka. Alipozinduka akasema hakika huyu ni Yesu. Akasema nilimkemea kweli. Nikamwambia ushindwe ulegee na huyo Yesu wako. Sasa kuna kijana ambaye yuko pembeni akasema huyu mtaalamu kutoka Mwanza, huyu mtaalamu ni mtaalamu kweli. Akasema ndio kijana umefanya vizuri, mimi ni mtaalamu. Yaani hakutaka aambiwe kama ni Yesu, lakini kumbe ni Yesu ndiye alikuwa anamuongelesha. Sasa saa nyingine ndio maana nakwambia mambo ya Mungu usipende kuyawekea kauzibe.
Amen.
Na ndio maana watu wanashindwa kumpata Mungu. Wanasema eti Yesu anaweza kumtumia mganga wa kienyeji. Sijui kama upo hapo.
Amina.
Yesu anapomtaka mtu sio vile unavyofikiri wewe na vile unavyowaza. Mimi nilikuwa namjua Roho Mtakatifu kabla sijaokoka. Edeni ile naifahamu mimi kabla sijaokoka. Edeni. Adamu mimi nilikuwa namfahamu na mke wake kabla sijaokoka. Mwambie mwenzako habari ndiyo hiyo.
Habari ndio hiyo.
Sasa Mungu akikutaka haijalishi kwamba wewe ukoje. Mbona Sauli alikuwa analiuzi kanisa lakini Yesu alikutana naye njiani? Maana yake kuna kitu anachokitengeneza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa yule mganga ikaenda, hiyo story ilikuwa ndefu kidogo. Ikaenda akasema sasa nikirudi nyumbani mawazo yananijia. Yaani mawazo yananijia kwamba lakini yale sio mashetani yangu yale. Haya yule ni Yesu. Akasema sasa ndani mwangu nikaazimia kuacha uganga. Sasa kuna jamaa mwenzangu asema yeye yuko Mwanza ambako amemwacha. Na yeye alikuwa na tabia za kidunia dunia. Akasema sasa, akanipigia simu. Aliponipigia simu kumbe yule jamaa ameokoka. Akamuuliza, "Aisee, vipi upo? Bado upo unaendelea kazi?" Naendelea ndio. Akasema bwana, nataka mimi niokoke. Akasema, basi kesho mimi nakuja. Au nitakuja kwenye kanisa lako huko. Akamwambia usije. Huduma yetu sisi ni ya nabii mmoja anaitwa Malisa. Sijui kama upo hapo. Nabii Malisa eh? Kijana kijana yule. Sasa akaambiwa hata huko ipo nitakuja. Yule jamaa akaja akamwagizia, wakaonana, wakaenda kwa Malisa. Malisa ndiye aliyegundua kwamba huyu mtu ana kitu, alafu ni mganga. Ikafikia hapo ndio wokovu kaanzia hapo. Sasa tuishie hapa. Yule jamaa akawa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sasa hizo siri alikuwa anasema, amesema siri nyingi sana za kichawi.
Amina.
Sasa ngoja nimalizie ile ya kwangu. Usifikiri ni huyo tu ambaye nimenukuu maneno yake. Mimi hapa nafahamu, nilikuwa nafahamu mambo ya kiroho, sijaokoka. Ndio siku hiyo sasa mimi nilikuwa nimekaa na sigara zangu hapa, nimenunua na kiberiti dukani, tena natoka kanisani. Pale pale Kariakoo, na mimi nilikuwa mitaa kidogo chekundu. Bwana Yesu asifiwe.
Dini.
Nimekaa pale, tulikuwa tunafundishwa na mchungaji anaitwa Lewis Hiza kanisani. Sasa alifundisha habari za Roho Mtakatifu na utatu. Yule mchungaji akazipiga, akazipiga, na yule mchungaji ameokoka. Akazipiga, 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 akazipiga. Ndio maana nikasema unaweza kuwa umeokoka, lakini wale unaowahubiria hawageuki, wako vile vile. Sasa yule mchungaji kweli alikuwa ameokoka. Unaona? Yaani hiyo najua kabisa kwamba huyu ameokoka. Lakini shida anahubiria sasa watu wa dini ambao kila siku ni vile vile. Maana yeye hawezi kuleta mabadiliko pale, ameajiriwa. Sasa kama umeajiriwa mahali, ile ni ajira. Huwezi wewe kwenda na utaratibu wako. Ndio maana ukileta utaratibu mwingine unasema yule mtoe pale mpeleke pale. Wakiona ukienda kule ni hivyo hivyo, wanasema tunakusimamisha kazi. Sasa umeajiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefanyaje?
Umeajiriwa.
Umeajiriwa, ile ni kazi ya watu. Jeuri hiyo. Sasa siku narudi kanisani, mimi nikaweka sigara zangu pale, nikawa napiga piga na vitu vyangu, niko njoo. Unaona? Mimi bangi nilikuwa sivuti kimaskini maskini. Nilikuwa navuta na watu wakubwa. Kuna watu wakubwa sana wenye hela, hata waliokuwa na wenyewe wanapiga. Tunaingia kabisa kwenye gorofa tunakaa. Unaona? Kwa sababu ukipiga hilo sio unakuwa kama teja teja. Maulama na saa nyingine na tai na kiatu kimeng'aa, kiwe na suruali imeng'aa. Hata wakikwambia, utakwambia twende. Yaani ni rahisi sana. Sasa nilikuwa napiga na watu wazito, sio watu waliochoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaingia ndani ya gorofa tukapiga, mimi nikakaa zangu nje pale. Sasa nikawa navuta ile sigara, nimeweka kiberi changu, nimenunua kipya kabisa. Nikasikia sauti inaniambia kule kanisani nimefundishwa nini? Nikaijibu kiroho hivyo hivyo, utatu. Nikasema kanisani nimefundishwa nini? Na mimi nikajibu utatu. Nikasema sasa ngoja nikuonyeshe.
Nimempa kitenge.
Hichi kiberiti unakiona hapa.
Sio mwando, sweta langu hilo. Eh.
Kina hili ganda la juu, halafu kina la ndani. Halafu kuna vijiti za kiberiti. Akasema hii yenyewe tu inakufundisha utatu. Kumbe hata vitu vya kawaida vinatufundisha kwa Mungu, lakini sisi hatujui.
Amen. Sure.
Akasema hicho kiberiti chenyewe ni utatu. Akaniambia sasa ngoja nikwambie, kifungue. Kile kiberiti ni kipya kabisa. Nilipofungua njiti hamna zote. Yaani zile njiti za kuwashia zile hamna hata moja. Akaniambia Yesu unaye na Mungu unaye. Hivi siku ya Bwana.
Amina.
Ili ujue kwamba Yesu sio wa kwako peke yako. Na ndio maana amesema sikuja kwa watakatifu bali nimekuja kwa wenye dhambi. Ina maana Yesu ni wa wote wenye mwili na Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Njiti za kiberiti hamna. Akaniambiaje? Sasa ngoja nikwambie, wewe umefundishwa utatu. Hicho kiberiti kina utatu, lakini njiti hamna. Unaona, alipofungua akasema gawanyisha. Yaani njiti niweke peke yake, kiganda cha ndani kile kinachoshikilia njiti niweke peke yake, na kile kiganda cha juu niweke peke yake. Hasa nafungua hivi, njiti hamna hata moja. Yaani zile baruti zile hamna hata moja.
Valia huko nyuma, sogea kama nyuma sio hapo.
Akaniambia unaona, wewe Yesu unaye, Mungu unaye, lakini moto huna. Unaona? Moto.
Una.
Hey!
Eh.
Akasema moto
Una.
Una.
Akasema moto huna. Umefundishwa utatu na utatu ndio tufundisha hapa, lakini moto huna.
Una.
Akaniambia ulichokosa ni Roho Mtakatifu. Nikajua kumbe hapa ili nikamilike kwa upande wa Mungu, kinachokamilisha sio Mungu mwenyewe, sio Yesu mwenyewe, lazima kuwe na Roho wa Mungu anayekaa ndani.
Amina.
Ule ndio moto unaowaka ndani, sema amina.
Amen.
Maana yake huo moto usipowaka ndani hakuna wokovu mahali hapo.
Amina. Hey.
Ndicho kitu unachotakiwa ukifahamu kwamba moto ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Ina maana watu wengi wanaweza kujigamba, kujifanya kama vile wanavyoona kile wanavyofikiri, lakini kumbe ndani Roho Mtakatifu hayupo.
Nakwambia Roho wa Mungu amenishuhudia. Umejishuhudia mwenyewe, wala sio Roho Mtakatifu. Mahali palipokuwa na Roho Mtakatifu pana uhuru.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nchi tunayoiendea tunazama katika ulimwengu wa roho. Hatuingii kama waliosinzia. Tunaingia kule tukiwa katika roho. Tunaingia katika ulimwengu wa roho tukiwa katika roho.
Amina.
Ili huu mwili upate matunda. Kwani wewe unafikiri wale watu waliokuwa wanapaa, ukisikia Elia amepaa, umeshawahi kuona mwili wake?
Hapana. Hapana.
Mbona mmelalalala? Ushawahi kusikia kwamba mwili wa Elia umepatikana?
Hapana.
Hapana.
Walienda kuutafuta siku ngapi? Siku tatu mlimani hawakuuona. Kwa nini? Ameondoka nao kwa sababu sio mwili wa dhambi. Maana yake ule wa dhambi haupo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebakia mwili uliumbwa na Mungu. Ukiwa katika ulimwengu wa roho unabakia na mwili kwa sababu umeshavua ule mwili wa dhambi. Henoko tumesikia kwamba amepaa. Ushawahi kusikia kwamba ameacha mwili na kaburi lake linajulikana?
Hapana. Hapana.
Hivi nasema na mtu hapa
Amen.
au nasema na binadamu? Maana lazima tuelewane kwamba ili tupate kuyashinda hayo lazima kule kwenye milima kule tuangushe hivyo vitu ambavyo inakuwa ni kizuizi kwetu.
Amina.
Kuna vinavyotuzuia na mizimu ya baba yako, ya babu yako, wa babu yake.
Amen.
Ni vitu ambavyo vinatembea katika mkondo, vinafika mahali na sisi kwa sababu uzao ni ule ule, na mtu mwenye agano yote akifa, yule anayelipokea linakuwa na nguvu kuliko ile ya kwanza. Wewe kama huelewi kamuulize Yesu. Anasema ninyi ni warithi pamoja na Kristo katika shamba la Mungu. Yuda akasema kwamba aniaminie na kuzifanya kazi ninazozifanya mimi, yeye atafanya kubwa zaidi ya hizo.
Amina.
Ina maana sisi tunafanya kazi kubwa zaidi hata ile aliyofanya Yesu.
Amina.
Sababu gani? Yeye pale alipokuja hakuna alichokisaza.
Amina.
Kazi zote alizoanzisha amezimaliza. Ina maana sisi yani ni sawa sawa tu na watu wanaochukua mazoezi kwamba njia ni hii, mnatakiwa mpitie.
Amen.
Hatupiti peke yake. Akasema kuna malaika anayewatangulia, anawatengenezea nini?
Amen. Njia.
Sasa
Amen.
Amen.
kuna malaika anatangulia, anatengeneza njia. Maana yake sisi hatuumii wala hatuchoki.
Amina. Amina.
Tukitaka kujichosha tunajichosha wenyewe kwa sababu tunatembea kimwili. Lakini wanaotembea ndani ya Roho Mtakatifu wala hawachoki wala hawaoni shida.
Oh, yes.
Wewe unafikiri ningekuwa nasema kimwili mwili ningesema hapa?
Singeweza.
Ingewezekana. Unafikiri ni kimwili mwili ingewezekana? Kifua singekuwa kinakataa. Kwa sababu kimefanyishwa kazi sana. Wewe mwenyewe ukifanya tu siku tano tu unasema, yaani mwili wote unaniuma. Na mwili wote unaniuma. Kwa sababu gani? Tumefanya kazi za kimwili. Hizi ni kazi za kiroho.
Amen.
Maana yake ukishamaliza unahuishwa tena upya.
Amina.
Nafanya nini tena? Hivi hapa kuna watu au hivi kumbe nasema na watu hapa?
Amina.
Hebu twende.
Na juu ya vilima. Na juu ya vilima.
Na juu ya vilima.
Na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Kwenye milima mikubwa na chini ya vilima na kwenye miti yenye majani ndiko shughuli zinakofanyika huko.
Mabichi.
Maana yake wameelekezwa shughuli zinazofanyika. Hebu rekebisha vizuri hapo. Kuna sehemu yani kwenye milima na vilima na kwenye miti yenye majani mengi. Ina maana huko ndiko zinakofanyika shughuli za kichawi na kiganga na mazindiko na mizimu na matambiko.
Amina.
Ndio maana unapata maelekezo kwamba yale maelekezo unayopata unatakiwa uyafanyie kazi.
Amen.
Ili unapoingia katika ile nchi, maana yake unaingia ukiwa salama. Na ndio maana tunafanya maandalizi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo hapa nitamaliza mapema ili tufanye maandalizi ya kuandaa mioyo.
Amina.
Yes.
Maana kesho tunakuja jioni usiku.
Amina.
Sasa tukija usiku maana yake mambo sawa sawa. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tunapokuja mambo Ni nini?
Amen. Sawa sawa.
Maana Yesu anataka akae wapi?
Enzini.
Enzini. Maana hakuna mzimu tena, hakuna uganga tena, hakuna mchawi tena, hakuna silaha itakayoinuka juu yako itakayofanikiwa, kwa sababu Yesu ameshakalia nini?
Amina. Amen. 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 Enzi.
Anaweka agano.
Amen. Amen.
Yesu anaweka agano.
Amina. Pole.
Wanyakyusa mpo.
Tupo.
Mbombo fijo, mbombo fijo, mbombo Yesu. Mbombo fijo, mbombo fijo, mbombo.
Joga mwago Yesu.
Oh, aliku.
Alikumwanya kangi alipo papapa.
Basi, basi, inatosha.
Haleluya.
Haleluya. Tuendelee.
Amen. Nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Nanyi vunjeni madhabahu.
Zao.
Tunataka leo tuvunje madhabahu zenye milima kwenye vilima na kwenye miji.
Amen. Amen.
Vunjeni hizo madhabahu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunazivunja.
Amen.
Yes.
Zibomoeni nguzo zao.
Bomoeni nguzo zote walizoweka.
Amina.
Yaani ile minara yote waliosimamisha leo ni kazi ya kubomoa na kuangusha na kuharibu.
Amina. Amen. Amen. Na maashera yao
Na maashera yao yote
yateketezeni kwa moto.
piga moto kabisa.
Fire.
Fire!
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 Leo tunayateketeza.
Na sanamu za kuchonga za miungu yao
Na sanamu zote zile babu yako alizoweka kwenye chumba cha ndani mpaka kule kwenye pango zote
zikateni. Kateni.
tunakata zote na kuvunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na jina lao lifutilieni mbali.
Na jina lao Majina yao tunayafuta mbali kabisa,
mbali mbali kabisa.
Tunafuta kabisa kwa sababu hivyo ndivyo vikwazo na hivyo ndivyo vizuizi.
katika jina la Yesu. Amen.
Vinavyozuia wewe usizame katika ulimwengu wa roho.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo vinavyokufanya wanakufuatilizia.
Amen. Amen.
Kwa sababu kuna harufu wanayoisikia.
Amen.
Lakini kuanzia leo, sema kuanzia leo, hiyo harufu na hizo nyayo na hayo maneno hayataonekana, Ninayafuta kabisa kwa damu ya Yesu.
Amen. Kuanzia leo, hiyo harufu na hizo nyayo na hayo maneno hayataonekana. Nayafuta Kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen. Lifutilieni mbali na mahali hapo.
Lifutieni mbali na mahali pasionekane
hapo tena.
Kama vile wale wa Misri walivyoishia ndivyo watakavyoishia leo.
Amina. Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Anatoa onyo kwetu.
Amina. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu,
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote, maana nyinyi mna makabila hapa.
Apaweke jina lake,
Apaweke jina lake,
maana ni makao yake.
Maana Mungu anataka aweke pale palipokuwa na makabila yenu, aweke jina lake, maana ndio maana makao Sema amina kubwa.
yake. Amen.
JBF ndio makao anaweka jina
ya lake.
Ayaya.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Nyote mwelekeze nyuso zenu kwa sababu Bwana Mungu ameweka jina
hapo, lake. Nawe uende huko.
Nawe uende huko.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Sasa pelekeni sasa sadaka zenu. Tunatakiwa mpeleke nini?
Sadaka zetu.
Maana hata pale unapotoa na mbingu itakuwa iko lazi kuzipokea.
Pokea.
Maana lile turubai pale juu halitakuwepo, wala kile kikao pale na vile vijumba havitakuwepo tena.
Tena. Tena.
Mungu ameweka jina lake Mahali hapa panatisha kama nini?
pale.
Kwa sababu ni lango la wapi?
La mbinguni.
Kama kuna mtu apige kelele. Hapa ni lango la mbinguni.
Amen.
Kama vile kwa Yakobo kulikuwa na malaika waliokuwa na hudumu. Yaani ile ngazi kufiatuka tu na malaika wakawa wanashusha vitu. Wewe cheki tu hapo utaona kuna mazawadi yamejaa tele hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Lord.
Na sasa hivi ninaposema kila mmoja anagawiwa.
Thank
Maana wokovu umeingia mahali hapa. Kile kilichokuwa kinazuia hakizuii tena.
Asante Bwana Yesu.
Kwa sababu Yesu ameingia mahali hapa.
Amen.
Yesu ameweka dirisha la mbinguni mahali hapa.
Amen.
Na baraka zake zinashuka kama mvua. Kama kuna mtu asema ninapokea kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen. Amen. Napokea.
Hey. Karabasaka mandera. Ropo saka manda. Jesus kashikama.
Thank you, Lord.
Hey, ndio.
Ha. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu au fungu la kumi lenu pelekeni huko, maana ndipo Bwana alipopacha.
Amen. Gua.
Hey! Una meso nikugelile miwani, kama huna nikupe ya kwangu.
Ninayo macho.
Tunaishia mstari wa 7.
Amina. Bado mstari wa 7. Anasema na sadaka za kuinuliwa na mikono yenu
Na sadaka za kuinuliwa na mikono
na nadhiri zenu
na nadhiri zenu
na sadaka zenu za hiari.
na sadaka zenu za hiari, yani ile hiari ya moyo. Amen. Sio ya kulazimishwa wala sio ya kushurutishwa, hiari ya moyo. Kutoa na atoe.
Amen. Amen.
Ripo kosaka.
Amen. Amen.
Ndio.
Horiboshika. Na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Na wazaliwa wa kwanza ya makundi yenu ya ng'ombe na kondoo.
Kondoo.
Yaani wale wazaliwa wa kwanza.
Ndio.
Yaani sawa sawa na malimbuko.
Amina.
Mpeleke huko.
Amina.
Mazao ya shambani malimbuko peleka huko.
Amen. Yani hapa hale.
Hata kama ni maparachichi peleka huko.
Amen.
Yale malimbuko ya kwanza ni mzaliwa wa kwanza huyo.
Amen.
Pale unapopata kazi mshahara peleka huko, maana ndio malimbuko.
Amina. Amen.
Ngojeni niwaambie. Siku moja nilikuwa nimekabwa kweli. Yaani ninauguliwa, nimemaliza hela. Sasa ikawa hiyo ni kazi kweli. Unaona? Saa nyingine bwana, unaweza ukafanya vitu tu kumbe unatakiwa tu utii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema pasua.
Amen. Pasua.
Ninapasua.
Pasua.
Hey!
Hey. Hey. Amen.
Sasa siku moja, yaani hela sasa zimeisha, kila akichungulia huku hamna. Nitafanya nini hapa? Sasa bahati, kumbe mzee Mwamboneke ashawahi kufika nyumbani kwangu. Alipofika nikafanya vitu vya kufanya, sema akafanya vitu vya kufanya.
Ukafanya vitu vya kufanya.
Sasa ikafikia mahali kumbe ana kijana wake yuko kule mjini. Yule kijana akamuuliza, baba, na malimbuko yangu hapa nikatoe wapi? Sasa huyu mzee kwa sababu alishafika kwangu kama mara mbili hivi na kwenye ibada ameshahudhuria, akamwambia, usitoe mahali pengine, ngoja nikuonyeshe.
Amina.
Nakupa namba hii, mpigie huyu alafu upeleke huko.
Amen.
Mzee kula tano. Akamwambia mzee kula tano.
Amen. Amen.
Akasema peleka huko. Unaona? Yule kijana akanipigia simu akasema, hii namba yako nimepewa na mzee, nina malimbuko yangu hapa, nataka sasa niyatoe, mzee amenielekeza nije nitoe kwako. Sasa yule kijana nikamwambia njoo, nikamwelekeza akaja. Sasa alipokuja mimi niko kwenye ibada nafundisha kama hivi. Nikaona simu nikaangalia nini, nikaona kijana nikampa. Nikamwambia hebu shika hii. Shuka hapo bondeni kuna mtu utamkuta. Na bahati akaenda akamkuta, lakini akasita akasema, mbona ni kijana kijana mwenzangu? Akasita, lakini wakaenda. Walipofika alivyoniona akafurahi, kaenda mahali akakaa.
Amen.
Alipomaliza tukatoka sasa. Amebeba kabegi kake mlangoni, mgongoni. Tunaenda mpaka nyumbani. Tukafika nyumbani, akasema nimetumwa hapa na baba amenipa hii namba, nataka nitoe malimbuko yangu. Nikamwambia kwa sababu ni kijana tena mdogo tu, yule alioa juzi. Kumbe Mungu naye anajua atakachokifanya baadaye. Unajua Mungu anaweza kufanya njia, wewe huwezi kujua.
Amen.
Alipounganisha na huyo mzee, alafu na akamuunganisha na yule kijana, na yule kijana mimi nikawa ndio baba yake. Nikamshughulikia mambo yake ya harusi yote kule.
Amina. Amina, amina.
Mzee alikuwa anaogopa, lakini mimi nakumbuka fadhila kwamba mzee yeye ana mashaka kwamba sasa nikimtuma yule apostle ndio mkubwa.
Amina.
Yaani ndio ukubwa ambao umenivusha, alafu mimi nione ukubwa gani hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana akasema atakaye kusaidia kwa nini ndio? Rafiki. Atakusaidia kwa nini?
Atakayekufaa kwa
Atakaye kufaa kwa dhiki ndio rafiki.
Atakayekufaa kwa dhiki ndio rafiki.
Sasa kama umenifaa katika dhiki, maana wewe ndio nani? Ndio rafiki.
Rafiki.
Yule kijana bwana, nikamwambia bwana, umeshurutishwa au unataka utoe mwenyewe? Maana mimi lazima nimuulize mtu maswali akitoa. Hata kama mimi mwenyewe najua kwamba sina, kwa sababu najua Mungu anafanya njia tu.
Amen.
Ile ilikuwa tu ni mtihani wa kupima kile kipindi nilichokuwa nacho na mimi nilivyo.
Amen.
Lakini najua Mungu hawezi kuniacha.
Amen.
Lazima atafanya.
Amen.
Kama vile sasa alivyofanya. Yule kijana akaja bwana akafungua bahasha. Kuifungua ina milioni 3 na sitini na ngapi.
Wow, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milioni na sitini sijui na nane.
3. Yes.
Yaani nikawa mnene hivi.
Amina. Huyo ni Bwana.
Yaani nikawa mnene. Nafanya vitu watu wanasema huyu jamaa alikuwa ni tajiri kweli. Yaani hana hospitali ambayo hajampeleka mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hospitali zote nimeenda. Nimeanzia kwanza za kawaida. Hospitali za private. Maana yake nimepeleka na kule ni bei mbaya. Lakini mimi mwanangu nilikuwa nachomoka tu nikiambiwa.
Amen.
Maana nilianza kutoa sasa mpaka mimi mfuko ume. Sasa ile kama vile alikuja kuninyanyua tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Amina.
Kwamba kule kule kama ina uishi sasa. Inafika mahali sasa tuelekee kwenye hoteli za nini? Za serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna vitu vya namna hiyo kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya usijue kwamba hichi nilifanya nimefanyaje. Lakini kwa sababu gani? Ni pale unapoitii sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Unapoitii sauti ya Mungu, maana yake ukafanya tu jambo tena kadogo tu. Maana akasema ukiwa mwaminifu kwenye kidogo, hata kwenye kikubwa utakuwa mwaminifu.
Amen.
Unaweza kumtendea mtu ka kitu kadogo tu ambako tu hata hukufikiria, lakini kwa sababu sauti ya Mungu ndio imesema, unashangaa na Mungu anakufungulia mlango, kwa sababu Mungu anajua atakachokifanya baadaye ni nini.
Amen.
Alikuwa anakupima. Mungu anakupima sasa hivi kwamba je, unaweza kusimama ile kusudi lake lifanye kazi ndani yako.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiri mtu akupe milioni 3 alafu kijana tu. Unacheza wewe.
Sio mchezo.
Tena akupe milioni 3 unacheza wewe. Nimemuuliza maswali yote akasema ni mimi mwenyewe. Nikamwambia wewe ni kijana, akasema hapana, haya ni malimbuko. Sasa na wewe unatakiwa malimbuko yako usiwe mkono wewe.
Amina. Mfupi, mkono wa birika.
Maana unatoa mshahara wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ona kilivyotokea. Kazi yake alikuwa anafanya kwa nini? Kwa mkataba miezi 6.
Ndio.
Kabla hajamaliza akaongezewa na miezi 4 tu akaongezewa. Kabla hajamaliza akaongezewa.
Amen.
Kabla hajaongezewa mpaka leo yupo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu nikawa msaada sasa, ikawa baadaye ikawa msaada. Baada sasa mimi ndio baba naenda kwa mchungaji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunarudi huku, tunasimama huku. Tunafanya hili, tunafanya hili.
Amina. Amina.
Tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mpaka mambo yamekwenda.
Sawa.
Wamasai wanasema shida ina lehi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Sasa ukiwa mwaminifu kwenye kidogo, Mungu atakuweka mahali pakubwa.
Amina. Amina.
Lakini ukianza kuona nafsi yako utaiangamiza. Lakini ukiona kwa ajili ya Yesu utaisalimisha hata uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi vitu ni muhimu sana, utakiwa uzingatie. Usijione hivi ulivyo sasa hivi. Ona utakavyokuwa baadaye. Sio sasa hivi.
Amina. Amina.
Mawazo yako yaelekee utakavyokuwa baadaye.
Amen.
Mawazo yako yaelekee Mungu atakavyokuweka mahali ambapo hata hukutegemea kukaa hapo.
Amina.
Saa nyingine unaweza kuona kama ni utani utani. Haya sio maneno ya kawaida.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshamaliza?
Bado mstari wa 7.
Haya, soma.
Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu.
Na huko mtakula na kunywa mbele za Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu.
Ehe.
Nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu.
Na nyinyi mpate kufurahi katika yote mtakayotia mikono.
Yenu.
Kile utakachokishika lazima utakifurahi, kwa sababu Bwana Mungu wako ameweka jina mahali na Mungu wako anaishi Utakachotia mikono na Bwana Mungu wako yupo na ndipo utakapokifurahia, kwa sababu hakuna vita
Hiya. Pale. Hapa. Hapa. Tena.
Mwenu.
Ninyi na wa nyumbani mwenu. Ina maana wewe mbaya.
Amen.
Ninawahubiri mambo mapya kabla hajatokea na wapasha habari zake. Sema amina.
Amina, amina.
Oh, Bwana